Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, inakuwa inakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo kwa wa kwanza ili kupata taarifa zetu popote ulipo ndani na nje ya Tanzania. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kwenye upande wa comment hapo, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, unafahamu kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya timu zote za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba ni kipindi cha usajili, ukiweza kushuhudia watu wakijiandaa na msimu ujao. Majina ya watu ambao wanakwenda kusajiliwa na timu ambazo zimeweza kuwatangaza kuwataka, umeweza kushuhudia mpaka hivi sasa bado timu kubwa za hapa Tanzania Simba, Yanga na Azam hazijatambulisha mchezaji hata mmoja, ila mkono wa kwaheri ndio unatoka zaidi, yani ya kwamba thank you ndio imekuwa ikiweza kutawala kwa kila timu tatu zote kubwa hapa Tanzania. Yanga, Simba na Azam zote zimekuwa zikiwaaga wachezaji wao, na mapema kabisa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club baada ya miaka zaidi ya 13 kukaa na kijana huyu, sasa wameona kwamba bila shaka imefika wakati wa sasa yeye kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo, huku matumaini ya wengi walizani ya kwamba bado ataendelea kuwepo, na hata kama akiondoka basi ataweza kuagwa kwa heshima kubwa mno kwa sababu ya kile ambacho alichokifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini matokeo yake ameaga kama watu wengine tu wa kawaida. Si mwingine bali ni Jonathan Mkude aka Nungu Nungu, moja kati ya viungo bora kabisa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambao waliwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania, na ubora wake kila mmoja amekuwa akiuona kwenye kufuatilia ukuaji wa Jonathan Mkude toka alipokuwa akiweza kucheza katika Simba ile ya vijana mpaka Simba ya wakubwa na mpaka sasa hivi kuweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wenye uzoefu wa kutosha katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa baada ya Jonathan Mkude kuweza kutangazwa kuweza kuondoka ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, masikitiko ya wengi ni kuweza kuona namna ambavyo mchezaji huyo ameweza kuagwa kikawaida sana, tofauti na vile ambavyo mchango wake ulivyokuwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa taarifa zinadai ya kwamba huenda Jonathan Mkude akaweza kudondokea katika miamba ya jirani pale pale katika mitaa ya Kariakoo. Hapa nazungumzia si wengine bali ni wananchi da Young Africa. Unaambiwa uwepo wa Jonathan Mkude atakuweza kuongeza nguvu katika eneo la kiungo ambalo sasa hivi da Young African ndio limeweza kutawala kuwa na viungo wengi sana katika timu yao, na unafahamu kwamba Jonathan Mkude ni miongoni mwa wachezaji wazuri tu, sema ni ya kwamba hakuwa anapata nafasi katika kipindi hichi cha karibuni katika klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa unaambiwa Jonathan Mkude huenda usajili wake ukaweza kuwa ni msajili ambao wengi hawatakuwa wanaweza kutarajia, kwa sababu walitegemea kwamba Jonathan Mkude labda kuondoka Wekundu wa Msimbazi labda tu aweze kustaafu pale, lakini sio kuondoka kikawaida hivi. Lakini ya kwamba Jonathan Mkude kutoa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, hizi ni taarifa ambazo zimekuwa zikiweza kuenea za ndani kabisa ambazo mimi naweza kukupatia hivi punde. Kwa hiyo Jonathan Mkude unaambiwa kwamba huenda akasaini mkataba wa miaka 2 kuweza kuitumikia klabu ya Young African. Sasa mpaka sasa haijajulikana, na kauli ya Jonathan Mkude, yeye anakuambia kwamba si muda atatangaza timu ambayo anakwenda kuichezea, na anasema kwamba ni timu kubwa. Tusubiri kuweza kusikia ni timu gani hiyo kubwa, ni hizi ambazo zinatajwa kama Young African ama itakuwa ni timu ipi? Yote utaweza kujiri na Young African watatoa taarifa rasmi. Je, ni kweli wamemsajili Jonathan Mkude ama itakuwaje? Tukaa hapa hapa Winner Media.